Ona kwamba Taifa Stars tumeshinda na sasa hivi tunaenda kuingia kwenye fainali. Una neno gani kwa mashabiki wa Uganda ambao wameangalia game na leo tumefungwa?
Sina la kuambia zaidi kwamba Tanzania were very strong, tumewapiga. Wakubalia kichapo, wakubaliana na kichapo.
Uganda ni majirani zako, una utani gani wa kuwaambia, yani ule wa mwisho mwisho kwamba bwana Tanzania sisi ndo Tanzania, yani neno la kibabe la kuwaambia kwamba usicheze na Watanzania?
I just nakwambia heli nyabo, heli sebo. There is no chikumi, chikumi. But the hapa ni Tanzania one. Ni vile wamepigwa bao tatu wakatulie. Na baadhi salamu zangu pia kwa Jose Chameleone, Kansiime, Bobby One, Bebe Cool, si ndio? Juliana, ni kwamba Tanzania wako moto. Wakubaliana tu niko kichapo.
Hiyo akonsime akonin hiyo kwa sisi hatuelewi. Unaweza kuambia kwa mshabiki ambaye wa Tanzania ambaye anaangalia na afahamu hiyo lugha, labda unamaanisha nini kwa lugha ya Kitanzania?
That hari nyabo, ei sebo. Hii sio ya Kitanzania, hii ni ya Kiganda. Nyabo, nyabo ni mwanamke. Kama mimi wananitaga tu nyabo. Mwanamume by then anaitwaga sebo. Hivyo tu kwambia jangu, yani kuja, hey, nyabo, hey sebo, jangu. There is no jangu hapa. Vile wamechapo na wakwendre.
Dokii, unafahamu lugha nyingi sana. Nini siri ya mafanikio yako? Umewahi kuishi Uganda? Maana zamani tulikuwa tunafahamu labda unazoeleka kuongea Kikenya na Kiganda pia.
Okay. Uganda ni kule pia nimesoma. Yeah, nilienda nimesoma kule. Na pia vile vile nimefanya business so many times, so I know them very well. Hivyo.
Neno la mwisho kwa mashabiki au wapinzani wetu wa Uganda.
Nilishawaambia wameshakubaliana kichapo, kile ni kichapo. There is nothing to talk with them, man, because I want to deal tena. So how can I talk with them? Huh? Labda tu niwaambie tu wa Tanzania kwamba yani I do appreciate for what wamefanya kwa sababu wamekuja kwa watu mob, but then tumepata mangoli mob na mapoint mob, na sasa tunasonga mbele na tunaenda kuonyesha sasa watu vile tuko nayo kwa mataifa mob. That's all. In kwamba Uganda madhe, wacheni kuleta matani mob nyinyi. Hawa ni Watanzania wanakulaga ungali, nyinyi mnakulaga matoke zomba. Ha? Matoke, matoke nataka kupambana na ungali. Sima. We. Wacha hizo wewe, wacha kuleta matani mob wewe.
Una neno gani kwa Mpokii ambaye najua kesho mtakuwa kwenye kipindi? Neno lolote kwa Mpokii ambaye ataenda kuangalia hii clip. Naomba neno lolote le kwa Mpokii.
Kwa Mpokii. Aache kumsema sema shemeji yake. Hivyo tu yani mimi niko na mtu ni nampenda, alafu sasa yeye kila wakati anamsema sema tu, mara anamvizia kalala, anampiga picha, anamtumia akasinzia, mara anamkuta siku nyingine kavaa masoksi yake anapiga picha mpaka viatu ananitumia, yani hivyo tu yani Mpokii ampendi that guy. Nataka kumwambia Mpokii mimi na
Yaani mwambie, mimi nataka umwambie kwa herufi kubwa Mpokii bwana, sitaki umtanie shemeji yako. Mwambie kibabe kabisa kama ambavyo umemwambia Waganda ile lugha.
By then Mpokii sitaki Guy, amazing. Hebu tutoke huko. Tunataka kumwambia Mpokii vile tukiwa kwa radio station Acha kunitania mimi napenda chapa, because there are some guys wanajua kwamba mimi niko hivyo, kumbe sikongo hivyo. Mimi kama if I do love you, I do love you, and it's not about chapa. Sasa mi everything kama na mention au I'm talking about relationship, utakuta haya ananiambia sana mimi napenda chapa, napenda chapa. So machali vile wananiogopa, but I'm not like that. If me I do love you, I love you. If I don't, I don't. But sometimes chapa inachangia. I want to go to saloon to do my hair, to do my nails, to do my everything, sometimes. Lakini si hivyo vile. Yeye anaiweka, yani inaonekana hivyo tu, yani. Hivyo.
Na aache kumsema shemeji yake.
Yes, of course, yeah. Mpokii, hebu acha bwana. Mimi mbona nilikuwa nakuchagulia zamani magirlfriends wako, mimi sasa hivi sikuchagulii, tumeacha hivyo. Kwa hiyo na wewe hebu naomba niwache Mpokii. Yaani yule mimi ndo roho yangu. Na Emmanuel Kapanga na Roma Shirima. Hao ambao wote nafanyaga nao. Sasa wote wanamchukia shemeji yao juu ya nini sasa? Mimi nampenda.
Au ni babu?
Hata imagine sasa hebu.